Kama kuna jambo zuri na la kutilia mkazo wa hali ya juu katika maisha ya kila siku, basi ni afya yako. Ukiwa na afya bora, utaweza kufanya kazi zako vizuri na kutimiza malengo yako uliyojiwekea. Ila endapo itatokea moja tu ya viungo vyako vya mwili vitashindwa kufanya kazi vizuri, ni wazi kwamba afya yako haitakuwa katika hali nzuri. Miongoni mwa viungo hivyo muhimu ni moyo. Moyo ni kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu kinachohusika na kusukuma damu katika sehemu mbalimbali za mwili ili kusambaza hewa safi ya oxygen, kuondoa hewa ya carbon dioxide na kusambaza virutubisho vya kuulinda na kuuboresha mwili. Moyo umeundwa na mishipa na misuli mingi na una ukubwa unaokaribia ule wa ngumi yako au zaidi ya hapo, na umeenea zaidi upande wa kushoto wa kifua. Moyo ni mwembamba katika sehemu ya chini ukilinganisha na sehemu yake ya juu. Umbo lake linashabihiana sana na lile la yai kwa muundo na uwiano wa ukubwa kati ya sehemu ya chini na juu. Kwa ndani umegawanyika katika sehemu kuu nne, ambapo vyumba viwili vya sehemu ya juu vinaitwa auricle na vile viwili vya upande wa chini vinaitwa ventricle. Auricle ya kulia kazi yake ni kupokea damu isiyo na oxygen kutoka sehemu zote za mwili, na kisha damu hiyo husukumwa kwenye vyumba vya chini ventricle, ambavyo navyo husukuma damu kwenye mapafu kupitia mishipa ya pulmonary artery. Katika mapafu damu hutiwa oxygen na kutolewa carbon dioxide, kisha damu hiyo hutolewa katika mapafu kupitia mshipa wa vena. Auricle ya kushoto hupokea damu iliyo na oxygen kutoka kwenye mapafu, ambapo damu hiyo hupitishwa katika ventricle ya kushoto, ambayo husukuma damu hiyo yenye oxygen kwenye sehemu zote za mwili kupitia mshipa mkuu wa aorta. Seli zetu za mwili hutumia oksijeni na kutoa carbon dioxide kama uchafu, ambapo damu inapozunguka husambaza oksijeni na kuchukua carbon dioxide. Kiungo hiki muhimu endapo kitapata maradhi kitasababisha sehemu nyingine za mwili wako kutofanya kazi vizuri. Hii inatokana na maradhi ya kawaida au yale ya kuzaliwa nayo. Leo tutaangazia zaidi maradhi ya moyo ya kuzaliwa nayo. Magonjwa ya moyo ya kuzaliwa nayo ni mengi, kuanzia yale yanayosababishwa na matatizo madogo madogo ambayo kwa kawaida huwa hayaonyeshi dalili au kuathiri maisha ya kawaida ya mtu, hadi yale makubwa yanayohitaji kutibiwa kwa haraka kama upasuaji. Takwimu zinaeleza kuwa Tanzania, kwa kila watoto 100 wanaozaliwa, mmoja anagundulika na tatizo la moyo. Kwa mwaka zaidi ya watoto milioni 1.7 huzaliwa hapa nchini, ambapo 17,000 miongoni mwao wanakuwa na tatizo la maradhi ya moyo. Tatizo hilo huweza kugunduliwa kwa watoto kutokana na mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida wakati wa vipimo hospitalini. Mama Foibe na kina mama wengine ni miongoni mwa wazazi ambao wamelazwa kwenye hospitali ya taifa Muhimbili, taasisi ya magonjwa ya moyo ya Jakaya Kikwete. Wanasubiri matibabu ya watoto wao wanaosumbuliwa na maradhi ya moyo.
Nilijifungua kwa njia ya operation. Mtoto wangu mapigo yake yalikuwa chini. Baada ya kujifungua, baada ya siku 2 dokta akampima. Baada ya kumpima akaniambia hivi, mtoto wangu mapigo yake hayako sawa. Baadaye akaniruhusu nikaenda, akasema niendelee na vipimo. Baada ya miezi 6 akawa anakohoa na mafua. Dokta akaja kumpima tena, akasema huyu mtoto anaonekana na tatizo la moyo, mpeleke TMJ kwa Dokta Kuboja. Nikampeleka kwa Dokta Kuboja, ndio akampima, akasema huyu mtoto ana tatizo la moyo na anatakiwa afanyiwe operation. Kuna dawa nilipewa za moyo, akaendelea kutumia. Na akaniambia nitafute rufaa nihamie Muhimbili, nikahamia huko, ndio akaendelea na matibabu. Mimi nawashauri wakiwa naambiwa labda mtoto ana labda kwa mfano akijifungua vile, labda dokta anaweza akamwambia umejifungua kwa njia ya operation, labda unamuuliza sababu gani imesababisha hadi nijifungue kwa operation, unamuuliza dokta anakuambia. Na muda mwingine unakuta watoto wengine wanakuwa wanakohoa sana na mafua. Unampeleka hospitali, unapewa, anasema huyu ana kifua cha kubana, anaendelea na madawa. Inatakiwa muda mwingine anakuwa anampima vipimo vingine ambavyo ni vikubwa kama cha moyo, anampeleka anamwangalia mtoto wake.
Tokea nimejifungua akiwa na miezi 3, Sasa nikaona hema yake ni tofauti, akawa na hema haraka haraka, nikaona sasa hiyo hema, nikampeleka hospitalini chenye nani Leganga, nikaenda akapimwa, nikapewa dawa, akaenda akatumia, nikaona bado yani homa hazipungui na bado hata akitumia dawa ni kwamba kama mfano nimeambiwa siku 5, hizo 5 zikiisha hivi ya 6 kesho ni kwamba ni mgonjwa tena, naenda hospitalini. Hivyo hivyo nikaenda hospitali Tengeru, nikaenda na nikaendelea tena matibabu, akachoma sindano zile za usiku, yani za masaa. Akachomwa, nimerudi nyumbani, ikaendelea hivyo hivyo. Nikaenda KCMC nikalazwa pia pale, wakanipima, wakamwangalia mtoto wangu hawezi kumtibu, akasema mtoto wako ana tatizo la moyo ambao moyo wenyewe una matundu. Kwa hiyo sisi hatutaweza kukutibu hapa. Wakaniandikia tena barua ya kuja huku. Hapa ndo nimefika hospitali nasubiria operation.
Mtoto wangu nilipojifungua utumbo ulikuwa umemwagika nje. Niliondolewa moja kwa moja nilipojifungua, nilijifungulia kwenye hospitali ya Mwerange. Wakanipeleka KCMC na ambulance. Walivyonifikisha kule wakasema huyu mtoto inawezekana ana ulemavu mwingine. Sasa ndio unaniona niko hapa kwa ajili ya mtoto wangu ili afanyiwe upasuaji. Nilivyojifungua hakunikimbia, alingoja kwanza mtoto akakua kua akafikisha kama mwaka mmoja na miezi 6 7, akaona huyu mtoto haponi, maana unajua wanaume wengine wa vijijini wanaona labda ni mila zao. Sasa alikaa akaona mila, mbona mtoto haponi mpaka sasa hivi, ndo akaamua aondoke.
Maradhi haya ya moyo si ya kuogopwa tena, kwani yanatibika hapa hapa nchini. Kikubwa ni kuwahi hospitali mapema, kama anavyoeleza Dr. Naizi Majani, akianza na kubainisha chanzo cha maradhi hayo na jinsi ya kujikinga.
Matatizo ya kuzaliwa nayo ya moyo kwa lugha ya kitaalamu tunaita congenital heart disease. Ni yale matatizo ambayo mtoto anayapata toka akiwa tumboni mwa mama yake. Tunakuja kuyaona baada ya kuzaliwa, lakini shida inakuwa imetokea wakati mtoto akiwa tumboni kwa mama yake. Na ni aina fulani ya kilema, ni kwamba moyo ukiwa tumboni unatakiwa uanze kutengeneza kuta zake na mirija yake. Sasa kunatokea matatizo mtoto akiwa ndani ya tumbo, ile mirija na ukuta hazitengenezeki kama vile ambavyo vinapaswa kutengenezeka. Kwa hiyo zinatoka na kasoro mbalimbali. Na yapo matatizo ya aina nyingi. Kwa kitaalam tumeyagawanya matatizo haya katika aina kuu mbili. Kuna ambao tunaita ni cyanotic congenital heart disease na acyanotic congenital heart disease. Tunaposema cyanotic ni kwamba matatizo yanayosababisha damu chafu na safi kuchanganyikana na yanafanya mtoto anakuwa anabadilika rangi ya mwili. Na haya ambayo tunasema ni acyanotic ni yale matatizo ambayo hamna mchanganyikano wa damu safi na chafu, lakini kunakuwa na vitundu labda au mishipa haijakaa sehemu nzuri, moyo wa mtoto unashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo moyo haufanyi kazi vizuri, lakini hamna mchanganyikano kati ya damu safi na damu chafu. Zipo baadhi ya sababu ambazo zinadhaniwa kwamba zinaweza zikachangia kwa kiasi kikubwa kwa mtoto kuzaliwa na tatizo la moyo. Na sababu hizi ni sababu ambazo zinamhusu mama au baba, kwa sababu wao ndio wanaohusika na uumbaji wa mtoto. Kwa hiyo yale mambo ambayo yanatokea wakati mama akiwa mjamzito yanaweza yakachangia mtoto akazaliwa na tatizo la moyo. Mojawapo ya mambo hayo ni kama magonjwa. Karibu 5% mpaka 10% ya mama ambao wana kisukari wakiwa wajawazito wanaweza wakazaa watoto ambao wana tatizo la moyo. Magonjwa mengine ni magonjwa ya kuambukiza. Kwa mfano kuna magonjwa kama yanayosababishwa na virusi au flu kama rubela. Ugonjwa wa rubela upo na upo kwa kasi kidogo katika nchi yetu. Mama mjamzito akipata huu ugonjwa, yeye kama mama haugui wala anaweza kawa asiwe na dalili kubwa. Anaweza katoka tu vipele na homa kidogo, lakini ina athari kubwa kwa mtoto wake ambaye yuko tumboni. Kwa mama akipata ugonjwa wakati yuko mjamzito, ana hatari ya kuzaa mtoto ambaye ana tatizo la moyo. Vitu vingine ambavyo mama anaweza kuvitumia wakati akiwa mjamzito, kwa mfano kama madawa. Ndio maana huwa inashauriwa kwamba mama akiwa mjamzito asitumie madawa bila ushauri wa daktari. Kuna madawa mengine, hata madawa tu ya kupunguza maumivu kama ibuprofen, Unaweza ukanywa yale madawa ukiwa mjamzito ikasababisha kuzaa mtoto ambaye ana matatizo ya moyo. Ndio maana pia kuna baadhi ya matatizo ya moyo ambayo yanaenda kwenye familia. Unakuta kuna familia fulani ambao watoto wanazaliwa na matatizo ya moyo. Kwenye kliniki yetu tuna familia ambayo ina watoto 4. Katika watoto 4, watoto watatu wote wamezaliwa na matatizo ya moyo. Kuna familia ambayo mtoto ana tatizo la moyo na mama yake ana tatizo la moyo. Mama aligundulika wakati alipomleta mtoto wake kuja kupima, kwa sababu mtoto wake alikuwa na dalili za kuonyesha kwamba tatizo la moyo. Wakati tunampima mtoto kumwangalia mama, unamuona naye haemi vizuri, unamwambia panda kitandani, unakuta kumbe mama naye ana tatizo la moyo. Kwa kuna baadhi ya mama wamegundulika wakati wanawaleta watoto wao. Kwanza haya magonjwa ya moyo yako mengi, yako ya aina tofauti. Kuna yanazidi zaidi ya aina 100. Moyo unaonekana ni mdogo hivi lakini una magonjwa mengi. Kuna vitu vingi vinaweza vikaenda tofauti katika uumbaji. Kwa hiyo dalili inategemea na aina ya ugonjwa ambao upo. Lakini dalili kubwa ambazo tunaziona kwa watoto ni kwanza, mtoto anapozaliwa, mtoto anaweza kazaliwa na uzito mdogo kuliko kawaida. Lakini pia dalili nyingine ni katika uhemaji, kwamba mtoto anakuwa na hema kwa haraka sana kuliko ilivyo kawaida, au mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi sana kuliko kawaida. Na dalili nyingine ni kuchoka kwa haraka. Na kwa mtoto aliyezaliwa tu utajuaje kama amechoka? Kwa sababu kazi kubwa ambayo mtoto aliyezaliwa anaifanya ni kunyonya. Kwa mama atakuja anasema kwamba huyu mtoto wangu akinyonya kidogo anaachia, akinyonya kidogo anaachia. Dalili kwamba akiwa ananyonya yeye kwake ni kazi kubwa kwa anashindwa kunyonya, anaachia. Nyingine ni kuvimba mwili, anaweza kavimba macho, miguu, tumbo. Na dalili nyingine ambayo tunaiona kwa haya magonjwa aina ya pili ambayo tunaita cyanotic heart disease ni rangi ya mwili kubadilika. Unakuta anabadilika midomo na mikono inabadilika rangi na kuwa ya blue, ya rangi ya blue. Na wengine wanakuja hospitali tu wanasema mimi namuona mtoto wangu kama vile amebadilika rangi, uso wake umekuwa blue, midomo yake imekuwa blue. Hiyo pia ni dalili mojawapo kwamba mtoto ana maambukizo. Matibabu ya moyo yanategemea na aina ya moyo, kama tulivyosema kwamba aina ziko nyingi. Kuna baadhi ya matatizo ya moyo ambayo hayahitaji matibabu. Ndio tumekugundua una tatizo kwenye moyo, lakini tatizo lako sio kubwa, ni dogo, unaweza kuishi nalo, hautahitaji matibabu. Kwa kuna ambao wanapata matatizo ya moyo lakini hawahitaji matibabu ya aina yoyote.
Si matatizo yote ya moyo ambayo yanaweza kuhitaji matibabu. Yapo matatizo ambayo hayahitaji matibabu, lakini unaweza kuendelea na maisha yako kama kawaida. Sasa basi, ni kwa nini matatizo mengine ya moyo yanahitaji matibabu na mengine hayahitaji matibabu? Dr. Naiz Majani anatuelezea.
Unaweza ukawa huhitaji matibabu kwa sababu mbili. Moja ni kwa sababu tatizo lako ni dogo sana, kwamba hata kama una tundu lakini hili tundu halikupi madhara yoyote yanayokufanya wewe moyo wako ushindwe kufanya kazi. Kwa hiyo utaendelea kuishi na tundu lako maisha yako yote, hatutakupa matibabu yoyote. Kwa sababu unajua upasuaji, baadaye tutakuja kuongea kuhusu upasuaji, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo hutaki kumpeleka kila mtoto kwa ajili ya upasuaji wa moyo kwa sababu ana katundu kidogo kama tundu la sindano nini, kama nini ya sindano, kama tundu la sindano. Huhitaji kwenda kumpasua. Ndio tumegundua una tatizo lakini halikupi shida yoyote, kwa hiyo utafanyiwa matibabu. Wakati mwingine pia huhitaji matibabu kwa sababu tatizo lako halina matibabu. Ni kweli umezaliwa ndo kilema kilichopo, lakini hamna namna yote ya kuweza kukusaidia. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ambao wana matatizo ya moyo ambao hawatapatiwa matibabu. Aina ya pili ni wale ambao wana matatizo ya moyo wanahitaji dawa. Kwamba umezaliwa na tatizo la moyo, tunakupa dawa kwa muda fulani ambazo zitasaidia kurudisha moyo wako katika hali fulani kabla hatujakupa ile tibabu husika linalohitajika. Kwa unakuta mtoto amekuja ameambiwa na tatizo la moyo ambalo lakini tutatumia dawa kwa miezi 6, baada ya miezi 6 utarudi alafu tuone kama hali zimekaa vizuri, basi tutakupeleka kwenye tibabu husika. Lakini tibabu kubwa la tatizo la moyo huwa ni upasuaji. Unapasuliwa kifua na kwenda kurekebisha ile kasoro ambayo iko ndani ya moyo. Sasa kumekuwa na maendeleo katika matibabu ya magonjwa ya moyo duniani, na moja ya maendeleo ambayo yamepatikana ni kuweza kufanya matibabu ya moyo kurekebisha hizo kasoro bila kufanya upasuaji kwa kifaa kinachoitwa kama catheterization. Na kasi ya matibabu haya ya bila kutumia upasuaji imeongezeka sana duniani, Na hapa kwetu ilikuwa pia haipo, lakini sasa hivi pia imeshaingia taratibu. Kuna baadhi ya magonjwa ambao wamezaliwa na matatizo ya moyo wanafanyiwa matibabu, kuziba viraka, kurekebisha zile kasoro bila kutumia upasuaji.
Bila shaka ulishawahi kusikia mtu kuwa na moyo mkubwa au kuwa na tundu katika moyo. Sasa hii ina maana gani kibiolojia?
Kuwa na moyo mkubwa ni dalili ya kwamba moyo umeshindwa kufanya kazi. Ni dalili ya mwisho kuonyesha kwamba huu moyo umejitahidi kufanya kazi kwa muda mrefu umeshindwa. Kawaida jinsi tulivyoumbwa binadamu, Mungu alivyotuumba ni kwamba kama kitu kikitokea, kama kuna kasoro katika mwili, mwili unafanya kitu kinaitwa adaptation. Unajitafutia namna ambayo unaweza ukaishi japo ile kasoro ipo. Kwa hiyo unaweza ukawa na tatizo kwenye moyo, kwa mfano umezaliwa na tatizo la moyo, moyo kwa mwili ukagundua kwamba kuna tatizo fulani kwenye moyo, ukajitafutia namna ambayo unaweza ukaishi. Na namna moja wapo kwa mfano labda ni kuongeza kasi ya mapigo. Kama itakuwa mapigo yawe kati 92 kwa dakika, yanaongezeka na kuwa 120 ili kwamba mwili uweze kuishi pamoja na lile tatizo. Na namna nyingine ambayo uwaga mwili unajitafutia namna ambayo uweze kuishi, kwa mfano kwenye kiungo cha moyo, ni kuongeza zile nyama nyama. Zinakuwa, tunasema hypertrophy. Zile nyama nyama zinakuwa ili ziweze kufanya kazi kubwa zaidi, ili kwa mfano kama ni kupump damu, damu iweze kwenda sehemu kubwa. Kwa wakati unajitafutia ile namna ya kuweza kusurvive, ya kuweza kuishi ili usipate shida ya mwili, unajiumiza wenyewe. Ndio upendo wa mshumaa, kwamba unasaidia mwili, lakini wakati unasaidia mwili uendelee kufanya kazi yake, yenyewe inaumia. Kwa ile kujitanua, ile kufanya kazi kwa haraka haraka inasababisha moyo unatanuka. Kwa kutanuka kwa moyo ni katika harakati za moyo kujitahidi kuweza kusababisha mwili uendelee kufanya kazi yake japo kuna shida fulani katika mwili. Moyo wa binadamu una vyumba viwili vya juu ambavyo vinaonekana ni vilaini kidogo, alafu kuna vyumba viwili vya chini ambavyo vyenyewe vinaonekana kama ni vizito kidogo, vina maso. Hii ndo maso, hii ndo linalotumika kwa ajili ya kusukuma damu mwilini. Na vimegawanyika pia upande wa kulia na upande wa kushoto. Upande wa kushoto huu hapa kazi yake ni kubeba damu safi, na upande wa kulia kazi yake ni kubeba damu chafu. Sawa? Na hizi damu hazitakiwi kuunganikana. Na ili hizi damu zisiunganikane kumekuwa na hizi ukuta. Kuna ukuta wa juu na ukuta wa chini. Kwa hizi kuta za moyo zipo kwa ajili ya kutenganisha damu safi na damu chafu zisichanganyikane. Kwa hiyo mtu anasema amezaliwa na tundu ni kama pale ambapo huu ukuta haujatengenezeka vizuri, kwamba kumetokea shida wakati mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama yake, na hizi kuta hazikuunganika kama zinavyotakiwa kuunganika, kwa sababu katika ukuaji huwa zinakuwa taratibu, zinapanda, zinakuja kuunganika, kuta za chini na kuta za juu zinakutana, zinasababisha kwamba kusiwe na uhusiano wote kati ya upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa upande tunaposema na tundu, ina maana kwamba kati ya ukuta wa upande wa kulia na kushoto kuna uhusiano, kuna muunganiko, ndio unasababisha hilo tundu. Na kuna matundu ambayo yanatokea kwenye ukuta wa chini na matundu ambayo yanatokea kwenye ukuta wa juu. Sababu kubwa kwenye matundu ya moyo ni upasuaji. Kwa hiyo kuna viraka maalum ambavyo vimetengenezwa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuziba tundu la moyo. Kwa hiyo vinawekwa, vinashonwa madaktari wa upasuaji, madaktari maalum ambao wamesomea upasuaji wa moyo. Wanaenda wanavishona hivyo viraka, kama ni cha juu wanaweka juu, kama ni cha chini wanaweka chini.
Na kwa kumalizia segmenti yetu hii ya tatu ya maswali na majibu, kwamba nini kitatokea endapo moyo utashindwa kufanya kazi vizuri na zipi athari basi endapo itakwenda kuathiri umeme katika moyo.
Na huu umeme kwenye moyo ndio ambao unauambia moyo ni saa ngapi udunde kama unavyotakiwa kudunda. Kwa kama moyo umeme haufanyi kazi vizuri, basi huu moyo unadunda bila kuwa na mpangilio maalum, na unaweza ukaleta madhara makubwa kwa huyu mtoto. Na lingine ni kwamba moyo unaweza ukashindwa kufanya kazi, tunaita heart failure. Na moyo ukishindwa kufanya kazi, basi unafupisha sana maisha ya mtoto, na athari kubwa kuliko zote ni kwamba inaweza ikasababisha kifo, inasababisha vifo vya haraka kwa watoto. Watoto wengi ambao wamezaliwa na matatizo ya moyo wasipopatiwa matibabu kwa muda mwafaka, wengi wanafariki katika umri mdogo sana, kabla hawajafika mwaka mmoja.
Kufikia hapo kipindi cha Medicounter leo hii hakina la ziada, ila sio mwisho wa vipindi vingine.
Kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba tutakuwa na mfululizo wa vipindi mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya moyo. Leo tumeanza na matatizo ya moyo ya kuzaliwa nayo, lakini wiki ijayo tutakuwa na matatizo ya moyo kwa watu wazima. Sasa basi nikusii tukutane tena wiki ijayo kwa kipindi kingine cha Medicounter, lakini bila kusahau dondoo ya leo ambapo leo tutakuwa tukizungumzia matumizi ya mayai mabichi. Mpaka wiki ijayo, naitwa Dafosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vya Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Karibu katika kipengele cha dondoo. Leo tutazungumzia madhara ya kula mayai yasiyoiva vizuri kwa afya. Mayai ni moja ya vyakula vyenye viinilishe muhimu kwa ajili ya afya ya mwili wa binadamu. Kwa kawaida, mayai kabla ya kuliwa huandaliwa kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuchemshwa, kukaangwa au kuchanganywa na vyakula vingine kama vipande vya viazi mviringo ambavyo ni maarufu sana kwa jina la chips. Pia kuna baadhi ya watu wanaopendelea kula mayai mabichi kama dawa ya tiba mbadala kwa ajili ya kulainisha sauti, na wengine hupendelea kula mayai ya kukaanga ambayo hayakukaushwa vizuri. Ukitembelea migahawa mingi, utabaini kuwa wako watu wanakuwa na mitazamo tofauti na wanavyopenda kula mayai. Kwa mfano, kuna wanaoagiza watengenezewe mayai kwa mtindo unaojulikana kama macho ya ng'ombe. Ukiagiza namna hiyo, mpishi atataka kuuliza kama ni macho ya ng'ombe ya kugeuza au la. Ina maana kuwa macho ya ng'ombe ya kugeuzwa ni yale yanayoivishwa pande zote, lakini yale ambayo siyo ya kugeuzwa huwa linaiva nusu, upande mmoja unabaki ukiwa mbichi, na hiyo ndiyo raha ya baadhi ya watu. Hata ukienda kwa wakaanga chipsi, utakuta wanauliza wateja wao kama wanapokaanga mayai wayakaushe au wasikaushe. Hii inamaanisha kuwa watu wanataka wale chipsi zikiwa na mayai ambayo hayajaiva sawasawa. Katika siku za karibuni imevuma kuwa mayai ya kware yanatibu magonjwa sugu kama vile kisukari, shinikizo la damu, saratani na kifua. Katika mpango huo, wanapendekeza wahusika kula mayai mabichi ya kware, tena kwa kutafuna hadi kaka lake, yaani ganda la nje. Hali hii imesababisha biashara ya mayai ya kware kuwa kubwa na hata wafugaji wameongezeka maradufu. Baadhi ya tafiti za sayansi ya lishe na afya ya jamii zinabainisha kuwa ulaji wa mayai katika hali ya namna ya ubichi unaweza kuhatarisha afya. Wakati mwingine, hali ya namna hii huwa chanzo cha mlipuko wa magonjwa ya tumbo katika jamii. Hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi, hasa kwa watoto wadogo, wazee, wajawazito na watu wenye upungufu wa kinga mwilini. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mayai mabichi yanaweza kusababisha maradhi ya kuharisha na homa ya matumbo kutokana na kubeba vimelea vya magonjwa aina ya salmonella. Vimelea hivi hatari kwa afya vinaweza kuwa ndani ya yai au juu kwenye ganda la yai bila kuonekana kwa macho. Mgonjwa aliyepata uambukizo wa bakteria wa salmonella kutokana na kula mayai anaweza kuwa na homa kali, maumivu makali ya tumbo pamoja na kuharisha ndani ya saa 72 baada ya kula mayai. Ugonjwa huu unaweza kudumu kwa siku 4 hadi 7 na baadhi ya watu huwa na hali mbaya kiasi cha kuhitaji matibabu ya kulazwa hospitalini. Kwa baadhi ya watu ambao kinga ya miili yao si imara, vimelea vya salmonella vinaweza kuingia katika mfumo wa damu na kusambaa mwili mzima. Jambo hilo linaweza kusababisha kifo kwa muda mfupi kama mgonjwa hatapewa matibabu sahihi na kwa haraka. Utafiti ulioongozwa na Donald Mock na kuchapishwa katika jarida la sayansi ya lishe katika tiba la nchini Marekani, toleo la 75 mabano 2 mwaka 2002, nao ulibainisha kuwa takriban 50% ya wanawake wajawazito wana kiwango fulani cha upungufu wa biotin mwilini, hasa katika miezi mitatu ya mwanzo wa mimba. Hali hii inafanya wajawazito wanaokula mayai mabichi na yasiyoiva vizuri katika kipindi hiki kuhatarisha afya zao na za watoto wao walioko tumboni kwa kiasi kikubwa. Utumiaji wa mayai ya namna hii kwa muda mrefu pia unaweza kusababisha upungufu wa damu mwilini na ugonjwa wa mzio wa chakula hasa kwa watoto. Lakini pia utumiaji wa mayai yasiyoiva vizuri kwa muda mrefu unaweza kusababisha ugonjwa wa kukatika katika kwa ulimi kutokana na upungufu wa vitamin B mwilini, hali ambayo husababisha shida wakati wa kula vyakula vyenye uchachu au vilivyokolezwa viungo vingi vya aina mbalimbali. Tahadhari kubwa inahitajika wakati wa kuandaa mayai ili kuhakikisha kuwa Chakula hiki muhimu hakigeuki kuwa chanzo cha madhara ya kiafya. Ni vizuri kutunza, kuchagua na kusafisha mayai vizuri kabla ya kuyachemsha au kuyavunja kwa ajili ya maandalizi mbalimbali ya mapishi. Vyombo vinavyotumika kukorogea mayai mabichi ni lazima visafishwe kwa maji ya moto na sabuni kabla ya kutumika kwa ajili ya maandalizi ya chakula. Kwa namna yoyote ile, mayai yasiliwe ikiwa hayakuiva vizuri au yanapokuwa katika hali ya ubichi. Ni wakati sasa kwa jamii kubadili mwelekeo wa kula mayai ambayo yamepikwa hadi kuiva na kuepuka kula yakiwa mabichi. Ni vyema pia ikaeleweka wapikaji wanapaswa kuwaelimisha wateja wao juu ya athari hizi ili wafanye wawe wachaguzi sahihi wa vyakula watakavyotumia. Katika jamii yetu, wapika chipsi huwa hawaoshi lile bakuli la kukoroga mayai kabla hayajakaangwa. Hii ni hatari kwa sababu chombo hicho kinaweza kikawa sababu ya kusambaza maradhi kwa watumiaji wa mayai. Na hiyo ndiyo dondoo yetu kwa siku ya leo.